Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni tarehe 19 za mwezi wa 4 mwaka 2023. Hii ni Al Huda TV. Nyuma ya kamera kama kawaida yupo Chiza Sele Pesa ambaye anahakikisha kwamba sauti zetu, imaje zetu ziweze kukufikieni hapo sehemu ambapo mlipo. Ni tuzungumze kama tunavyozoea katika taarifa yetu fupi ambayo inaopita hapa kwenye Al Huda TV. Jana pia majira ya saa 11 na dakika 45 tuliachia video au tumeachia posti ambayo imeendana na kifo cha dada yetu marehemu Sumaiya. Mungu amteremshie nuru na baraka katika kaburi lake. Ni mkazi wa tarafa ya Rumonge. Tumeachia jana majira ya saa 11 na dakika 45 katika mtandao wetu wa YouTube. Video yetu ilikaa takriban zaidi ya masaa 3 tu. Baada ya masaa 3 tuliweza kuisimamisha. Kwa nini tumeisimamisha? Nyinyi ambayo mnaotutazama katika chaneli yetu Al Huda TV, haiwezi ikakuwepo pasina nyinyi ambao mnaotutafuta. Al Huda TV pia haiwezi ikafanya kazi kama haikusikiliza ushauri wa watu wengi. Nimepitia komenti zenu siku ya jana, kwa wote ambao wametoa komenti zao kutokana na tukio hilo, kwa nini Al Huda TV inazungumza hizi habari, labda pengine habari za kurogwa, mara sijui hizi habari kwamba tumekuwa na TV labda pengine ni ya udaku, wengine wamefika mpaka mbali kwamba tulienda kinyume na nidhamu. Pia watu kila mmoja alisema kwa nafasi yake, lakini sisi jukumu letu ni kukuomba popote upo katika nchi usishindwe kuandika komenti yako, kwa sababu sisi tunafata ushauri sana wa watu na hatujawahi kuwa wagararizi kiasi kwamba tukishauriwa tusitekeleze. Alafu Al Huda TV sisi kwa nafasi kubwa hatukimbizani na viewers kwamba eti ni kwa sababu tu watu watazame tupate watu wengi. Lengo letu sisi ni ujumbe wa Mungu pia ufike. Ndio maana limekuja Al Huda, mwongozo wa jamii. Hatuwezi tukaiongoza jamii pasina uwepo wako wewe. Hatuwezi tukaiongoza jamii pasina ushauri wako wewe. Baada ya kupata ushauri, sisi mara nyingi sana hatukaidiki. Baadhi ya mashehe zetu, Mungu awalipe kila la kheri, wametupigia simu pia kutuelekeza, hapa mmekosea, hapa mngepatia picha marehemu, kwa nini mmeiweka hapa, mngeitoa. Kwa sisi hatuchagui ushauri wa mtoto mkubwa, pia tuliweza kupokea, na baada ya hapo tulikuwa tumeivuta video, tulikuwa tayari tukawa tumeitoa katika mtandao wa YouTube moja kwa moja baada ya kufata ushauri wenu. Nikushukuruni pia, mmeonyesha moyo wa upendo na mmeonyesha kwamba mko sambamba na TV yenu ya Kiislamu katika nchi yetu hii ya Burundi, na mmenionyesha na mmenithaminisha pia kwamba Al Huda Hamza Mahane licha nafanya hizi harakati, nyuma yangu kuna watu wenye busara ambao ndio nyinyi. Asanteni sana na Mungu aendelee kubariki. Na hii ndio ilikuwa sababu ya video kuitoa katika mtandao wa YouTube baada ya kupewa ushauri wenu na kuonesha kwamba tukio ambalo limewekwa alikuendana sana na nidhamu na maisha ya Al Huda, namna watu wanavyozoea maisha ya Al Huda sio hayo ambayo tulikuwa tumeenda nayo, lakini mengine mazuri tuko pamoja. Asanteni pia, tuitazame video ambayo inayofuata. Kama unavyoona pia leo tulikuwa katika ziara ya kumtembelea mzee ambaye mwenye hali kama hiyo unaiona. Baada ya video hii basi usikose kusubscribe channel yetu, pia endelea kusambaza, lakini chini ya comment yako tuweke upo katika nchi gani. Kwetu sisi tunajisikia fahari kwamba tunafuatiliwa na watu mbalimbali. Nimemwona ndugu yangu yupo Croatia, ameandika kwamba anaifuatilia Al Huda TV akiwa Croatia, lakini nimemwona ndugu yangu mwingine anaifuatilia Al Huda TV akiwa Uturuki, lakini pia tumeona pia tuna watu ambao wako Tanzania, lakini pia tumeona watu wako Marekani. Sisi wote kwa pamoja, chini ya comment yako tunajisikia fahari kwamba tunafuatiliwa na nchi mbalimbali. Ushauri wenu kwetu ni muhimu sana, na tutaendelea pia kukusikilizeni, tutaendelea pia kufata pia na saa zenu. Namba zangu ni hizo hapo za WhatsApp kwa wote ambao pengine kwa namna moja wala nyingine wanaweza wakaendelea kutushauri tuboreshe, tufanye nini, malengo tutumikie Uislamu. Asanteni sana, tukutane katika video zingine zote ndani ya Al Huda TV.